Mtazamaji, mwanamke mmoja aliyekuwa na uchu wa kuonana na naibu wa rais William Ruto kwenye mkutano wa hadhara huko Eldama Ravine alikatiza hotuba yake naibu wa rais kwa kusukumana na walinzi hadi ilipoamriwa kwamba apewe nafasi ya kukaa. Na ingawa mwanamke huyo baadaye alipata fursa ya kuketi kwenye jukwaa la wageni, aliachwa pasi na chochote, kwani muda mchache baadaye naibu wa rais alipomaliza hotuba aliondoka bila ya kusema naye. Je, kunani?
Ndege iliyokuwa imembeba naibu wa rais William Ruto alipokuwa kwenye ziara katika kaunti ya Baringo ilitua katika eneo la Eldama Ravine mchana wa Jumamosi kwa mapokezi makuu kutoka kwa viongozi na wenyeji waliokuwa wakimsubiri. Kila mmoja akiwa ametulia kumsikiza naibu wa rais. Ghafla kukatokea mwanamke huyu aliyekuwa na wanao wawili, mmoja mkononi na mwingine akitembea. Na kutokana na hali kwamba hapana aliyefahamu nia yake, walinzi wa naibu wa rais wakawa wepesi kumzuia. Kukawa na vuta ni kuvute baina ya mwanamke na walinzi. Lakini alipobaini kwamba sarakasi hiyo ilikuwa imevuta umakini wa hadhira, naibu wa rais aliwaamuru walinzi waachane naye na badala yake wamruhusu aketi kwenye jukwaa la wageni amsubiri.
Tafadhali kuja keti angoje hapa kidogo tumalize mkutano. Taongea na yeye. Haya, kuja kuje. Akuje.
Kwa kipindi chote alichokuwa akizungumza, mwanamke huyu aliketi akisubiri na kufuatilia yote. Lakini matarajio yake yaliambulia patupu, kwani ndoto aliyokuwa nayo ilizima. Baada ya hotuba, naibu wa rais aliabiri ndege na kuondoka bila ya kusema naye. Shadrack Miti, KTN News.